679 kama uko pale mzaomba
You can sing it as we meditate upon the words of that song.
Tafakari kuhusu maneno.
Don't just sing it for the sake of singing.
Usiimbe tu kwa ajili ya kuimba.
Sing with meditation and also sing with understanding of the wordings of that song.
Imba ukitafakari na ukaimba na ufahamu na ya maneno Ya wimbo huo.
Holy One, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the word of God in repeat stanza once more. Holy One, long preserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the word of God impart. Word of God, ever true, changing me As we close our eyes
Tunapofunga macho yetu,
and bow our hearts before His presence this morning,
tunapoinamisha mioyo yetu mbele ya uso wake asubuhi ya leo,
if you have any need,
ukiwa na hitaji lolote,
hold it in your heart.
uishikilie tu katika moyo wako,
Because this morning, we have come before the presence of the King of Kings,
sababu asubuhi ya leo tumekuja mbele ya uso wa Mfalme wa Wafalme,
Lord of Lords,
Bwana wa Mabwana,
the Almighty One, who declares
yule mkuu ambaye amesema
there is nothing impossible before him.
hakuna chochote kisichowezekana mbele yake.
If you can hold that need in your heart,
Ikiwa unaweza shikilia hitaji hilo tu katika moyo wako, haijalishi ni hitaji aina gani, wewe shikilie tu katika moyo wako, inue mbele zake tunapoomba,
no matter what kind of a need, just hold it in your heart. Lift it before him as we pray. Because he specializes in things not impossible.
sababu anahusika katika mambo ambayo yanaonekana kuwa hayawezekani.
And he makes a way where there is no way.
Anafanya njia mahali hapana njia.
So as we bow our hearts, just hold that need in your heart, my brother, my sister.
Tunapoinamisha mioyo yetu, wewe shikilia tu hitaji hilo lako,
And our God is going to be to this.
na Mungu ataenda kupatana nawe
In the mighty name of the Lord Jesus Christ.
jina kuu la Yesu Kristo.
Our precious Father,
Baba yetu wa thamani,
in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
katika jina la Yesu Kristo
we humble ourselves before thy presence
tunanyenyekea sana mbele yako
with all humility and reverence, Lord,
na unyenyekevu wote na kicho Bwana,
because you are the Holy One.
kwa sababu wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye unayestahili Bwana,
You are the perfect one, O Lord. And we are not worthy, Lord, to come before thee,
na hatustahili kuja mbele zako,
but we are coming before thee through thy only begotten Son,
lakini tutakuja mbele zako kupitia tu mwanao pekee.
in whom we are all accepted, Lord.
Oh, kwa kuwa ndani mwake sisi wote tunakubariki.
We want to thank you, Lord,
Tunataka kurudishia shukrani Bwana kwa kuwa ulimpa Bwana kwa ukombozi wetu Bwana, ulimpa Bwana kwa wokovu wa nafsi zetu Bwana.
for you gave him, Lord, for our deliverance. You gave him, Lord, for the salvation of our souls. At this wonderful morning, Father, as we raise in the eyes of faith and look all the way backwards,
Na asubuhi hii ya ajabu ya tunapoinuka katika macho ya imani na tunapotazama nyuma, oh, miaka zaidi ya 2000
more than 2 years ago, he was crucified between heaven and earth.
alisulubishwa kati ya mbingu na nchi, na kwa msalaba huo akasema imekwisha.
And on that cross, he said, it is finished. I want to thank you, dear Lord Jesus Christ, because the work of salvation is finished, Lord.
Nataka kusema ni asante Bwana Yesu Kristo, kwa sababu kazi ya wokovu imekwisha, kazi ya ukombozi imekwisha,
The work of deliverance is finished. The work of healing is finished, Lord.
kazi ya uponyaji imekwisha.
On this wonderful morning, standing in those grounds, Father, we declare by faith.
Na asubuhi ya leo Bwana, tukisimama katika misingi hiyo Bwana, tunaashiria imani yetu Bwana, tunaashiria kwa imani Bwana ya kuwa tumeokolewa, tumekombolewa na tuko huru, na huru kweli kweli Bwana wa ajabu, kwa kuwa yule mwana ameweka huru, yuko huru kweli kweli.
We declare by faith while we are saved, we are delivered, Lord, and we are free, and free indeed, O King of Glory. For whosoever the Son has set free, he is free indeed, O King of Glory. This morning we are depending upon that precious blood.
Asubuhi ya leo
We are depending upon that precious blood. The only blood that you saved, it shall never lose its power, Lord, until the whole church of God
hiyo damu ambayo ulisema haitapoteza nguvu yake Bwana, ya mbali kanisa lote la Bwana
will be saved to sin no more. May you sprinkle that precious blood upon my brother, Lord.
itaokolewa kutenda dhambi tena. Oh Bwana, ukanyunyuzie damu hiyo ya thamani, oh katika ndugu yangu na mtumishi wako Bwana, katika jina kuu la Bwana Yesu, ya kuwa hata asubuhi njema
Sprinkle upon my sister, King of Glory. Sprinkle upon your servant, O Father, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, that even this wonderful morning, Lord, we may offer that sacrifice of that same precious blood
tutapeana dhabihu ya damu hiyo Bwana, katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo, juu ya mioyo yetu Bwana, dhabihu tu Bwana ambayo itakubalika katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo.
in the mighty name of the Lord Jesus Christ upon our heart, O King of Glory. The only sacrifice that you will accept in the mighty name of the Lord Jesus Christ. That's why it's our humble prayer, Lord, that we may hide us, O King of Glory, in that precious blood, Father.
Ndio maana ni ombi letu la unyenyekevu Bwana, ili ukatufiche Bwana katika damu hiyo ya thamani.
We may gather this morning, Father. We may gather this morning, Father, under that precious blood, because it's the only place that you made a promise to meet in the true worship, O King of Glory.
Tunakusanyika Bwana asubuhi ya leo Bwana, chini ya damu hiyo ya thamani. Ndio maana mahali pa pekee Bwana ambapo na ahadi, oh, utapata kukutana na mwabudu wa kweli.
May you cleanse this place, O Father.
Oh Bwana, ukasafishe Bwana, oh ukapasafishe Bwana, safishe kile nafsi na kila mwili Bwana.
Sanctify it, O King of Glory. Cleanse every soul and every heart, Lord. Sanctify it, O King of Glory, that we may be worthy before thee, Father, for your glory and honor, O King of Glory.
Oh Bwana, ili tukakubariki mbele zako Bwana. Oh, kwa utukufu na utukufu wako.
Even now, Lord, we welcome your presence, O King of Glory, that you may take all humanity out of the way, all Of man, that may come and take control, O King of Glory, through inspiration, Father, through anointing, O King of Glory, and pray, give us, Lord, the spiritual bread,
Hata sasa Bwana tunakaribisha uwepo wako Bwana. Oh, ukachukue mwanadamu wote kando Matayarisho yote ya mwanadamu, ili ukaje Bwana ukachukua usukani kupitia uwisho Bwana, kupitia kutiwa mafuta Bwana, na ukatupe Bwana mkate wa kiroho, chakula cha kiroho katika wakati unaofaa, majira yanayofaa, katika jina la Yesu Kristo.
the spiritual food, Lord, in due season this morning, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, because you are the author and the finish of our faith.
Kwa sababu wewe ndio mwanzo na mtangulizi.
You are the one who began a good work in us, O Father.
Wewe ndio ulianza kazi njema ndani yetu.
You know where my brother is, Lord.
Unajua mahali ndugu yangu wako Bwana, unajua mahali dada yangu yuko Bwana, na tunahitaji kuinuliwa Bwana.
You know where my sister is, O King of Glory. And we need to be uplifted, Father. May you come and uplift us, O King of Glory.
Njoo ukatuinue Bwana, tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu Bwana akaja akatuinue Bwana, kutoka kwa huyu dunia Bwana hadi sehemu za kimbinguni, mahali ulitubariki na baraka zote za kiroho, na ukafanya kila mmoja wetu Bwana kuwa mshirika wa hizo baraka katika jina kuu la Yesu Kristo.
We pray, O Lord, may your Holy Spirit come and lift every one of us, Lord, from this earthly, O King of Glory, into heavenly places, Father, where you blessed us with those spiritual blessings, and make every one of us, Lord, to be a partaker of those blessings in the mighty name of the Lord Jesus Christ. This morning, Lord, we are praying that you may meet with our needs.
Asubuhi ya leo Bwana, naomba Bwana ukutane na mahitaji yetu Bwana, kila hitaji la kiroho Bwana miongoni mwetu Bwana, katika mioyo ya watoto wako Bwana, kutana nayo Bwana na uwatimizie Bwana
Every spiritual need, Lord, in our midst, O King of Glory, in the hearts of your children, Father, may you meet with them, Lord, and supply them according to your riches in glory, for your glory and honor, Lord.
katika utukufu wako Bwana.
We pray for your blessings, Lord, and we pray, Father, for good environment, good atmosphere, Lord, as you did to Cleophas and his friend.
Tunaomba kwa ajili ya baraka zako Bwana, na tunaomba Bwana kwa nafasi nzuri, vile ulivyofanyia Kleofa na rafiki yake Bwana.
May you do the same to us, O Lord.
Bwana ukafanya hivyo kwetu Bwana, vunja mkate huu Bwana, katika njia fulani Bwana, ili macho yetu yakafunguliwe Bwana, vile ulivyofanyia mitume Bwana, ukafanya hivyo kwetu Bwana.
Break this bread, O King of Glory, in a certain manner, Lord, that our eyes will be open. As you did to the apostles, O King of Glory, may you do the same to us, O Lord. Open our understanding that we may understand the scriptures for your glory and honor, Lord.
Fungua ufahamu wetu Bwana, ili tukafahamu maandiko yako Bwana, kwa sifa na utukufu wa jina lako Yesu, kwa sababu wewe yule jana, leo na hata milele Bwana.
Because you are the same yesterday, today, and forever, Lord. We surrender ourselves before you, Lord, that we may come and take preeminence and leadership, O Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Tunajipeana kwako Bwana. Ukaje ukachukua usukani Bwana, hata utangulizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We come against every principalities, against every powers, rulers of this darkness, Lord, spiritual wickedness in high places.
Tunakuja kinyume cha kila maroho, nguvu zote, watawala wa giza hii,
As we put them on our feet, pray that the Holy Spirit may have control, Lord, in the preeminence, Lord, in the name of the Lord Jesus Christ.
tunapoyaweka chini ya miguu yetu Bwana, kiomba Roho Mtakatifu Bwana akawa na njia yake, akawa na usukani Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Come and open our understanding, open our spiritual eyes, Lord.
Njoo ukafungue ufahamu wetu, fungue macho yetu ya kiroho, nena na mioyo yetu Bwana, na tutakuwa tumetosheleka Bwana.
Speak to our souls, and we shall be satisfied, Lord. We thank you and bless you, for we ask all things, trusting and believing in Jesus' name.
Tunakushukuru na tunakubariki na tunapokuuliza haya yote Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Can we give this God?
Amen. Pigie Bwana wetu makofi.
You are not clapping for a man.
Haumpigii makofi mwanadamu, unampigia makofi
You are clapping for God. For God who gave you those hands.
yule Mungu aliyekupatia mikono hiyo.
So he deserves best claps from you, my brother, my sister. So can we give him the best?
Anahitaji makofi yako.
Hallelujah. Amen. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. He deserves the best. Even the prophet tells us
Anahitaji iliyo bora. Najua nabii alituambia
he wants to be number one.
anataka kuwa na nambari moja.
If you give him number two, it looks good, but he doesn't like it.
Ukimpatia nambari ya pili inakaa nzuri, lakini haimpendezi, haitaki.
He doesn't want it. You better not give him.
Ni heri usimpe
You are not going to give him number one.
kama hautampa na nambari moja.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So as we stand up and read in the book of Genesis chapter 12,
Tunaposimama, tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12,
my voice is heavy,
sauti yangu ni nzito, bali usishangae, usijali, Mungu atachukua njia yake
but don't worry. God will take his way in the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Because I've been speaking all through in the crusades there.
Tumekuwa pale katika crusade nena
In the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah.
jina la Yesu Kristo.
Now let's read this scripture.
Acha tukasome maandiko haya,
Verse 1, 2, and 3.
mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
And you are going to read in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
And it's better you follow me with your Bible
Ni heri ukanifuata na Biblia yako kwa jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. Now the Lord had said unto Abraham,
Naye Bwana akamwambia Abrahamu,
get thee out of thy country
toka katika nchi yako
And from thy kindred,
na katika watu wako,
and from thy father's house,
na katika nyumba ya baba yako,
unto a land that I will show thee.
hadi nchi ambayo nitakuonyesha,
And I will make thee a great nation,
na nitakufanya taifa kuu, na nitakubariki, na nifanye jina lako kuwa kuu,
and I will bless thee, and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
na wewe utakuwa mbarikiwa.
And I will bless them that bless thee,
Na nitawabariki watakao kubariki, na nitamlaani atakaye kulaani.
and curse him that curseth thee. And in thee shall all families of the earth be blessed.
Na katika wewe familia zote za dunia zitabarikiwa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We can have our seats.
Tunaweza kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, unampenda Bwana?
Amen. I want to speak about that scriptures
Amina. Nataka kunenea kuhusu maandiko hayo,
because we started something here
kwa sababu kuna jambo ambalo tulianza hapa Jumapili ambayo ilipita ya wiki hiyo ingine,
last Sunday but one, speaking about the origin of the church.
kunena kuhusu mwanzo wa kanisa.
Origin of the church.
Mwanzo, sijui kama ndilo neno linalofaa, mwanzo wa kanisa ama asili,
Chanzo. Bwana asifiwe sana.
ama asili ya kanisa.
Are we together?
Tuko pamoja?
And it's good to understand
Na ni vizuri kuelewa
that a church is not a gathering.
ya kuwa kanisa si kusanyiko.
Amen.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
A church
Kanisa
is not a denomination.
si dhehebu, si dhehebu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Church is an individual.
Kanisa ni mtu binafsi.
Are we together?
Tuko pamoja?
We shall come all the way through.
Tutakuja njia yote, kwa sababu nabii alisema kanisa inamaanisha
Because the prophet says, church means the called out ones.
wale ambao wameitwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Not people gather with common goals
Si watu ambao wanakusanyika katika lengo moja katika jina la Yesu, lakini watu ambao wameitwa
in the name of the Lord, but people who are called by God Himself.
na Mungu mwenyewe.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now, on that Sunday, as we do some recaps,
Jumapili hiyo tunapofanya kurudia ama kujikumbusha.
hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja katika ujumbe huu wa Jehovah Jireh,
In this message of Jehovah Jireh, hallelujah, that was preached in 6102 09,
ambayo ilihubiriwa 610209,
paragraph 48.
Aya ya 48,
Paragraph 48.
aya ya 48.
Hallelujah.
Haleluya.
There's something that we read there.
Kuna jambo ambalo tulisoma pale.
So today we want to do some recap as we
Leo tunataka kufanya tu kurudia ama kujikumbusha
in the name of the Lord Jesus Christ.
jina la Yesu Kristo.
610209.
61 02 09.
Listen to what the prophet is saying here.
Sikiza vile nabii anasema hapa.
I think
Na wazia kanisa
the church has been preached to death.
imehubiriwa hadi kifo.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The thing it needs now
Ile jambo ambayo inahitaji sasa
is to come back to teaching
ni kurejea katika mafundisho na ipate
and get them on a foundation so you will know how to build yourself
katika msingi, ili ukafahamu ama ukajue jinsi ya kujijenga katika Kristo.
in Christ. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The church has been preached to death.
Kanisa imehubiriwa hadi kifo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the church needs today is a teaching.
Na ile jambo kanisa linahitaji leo kufundishwa.
Because, preaching is good.
Kwa sababu mafundisho ni mazuri, na mafundisho inamnasa mwenye dhambi na inamleta kwenye kanisa, lakini mahubiri, mafundisho
And preaching catches a sinner and brings him to the church. But now the teaching, mafundisho, hallelujah, it positionally positions that man
inamuweka Mtu anafaa kuwa katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that's why the church is preached to death.
Na ndio maana kanisa imehubiriwa hadi kifo.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because people, they try to deliver themselves
Kwa sababu watu wanataka kujikomboa katika njia zao wenyewe, hawataki kuja katika njia ambazo Mungu amepeana.
on their own way. They don't want to come in God's provided way. The prophet says, man has always tried
Nabii anasema mwanadamu daima ameng'ang'ana kujiokoa,
to save himself. Something that he can't do.
jambo ambalo hawezi kufanya.
Hallelujah. The only way to be saved is to come in God's provided way.
Njia ya pekee ya kuokolewa ni kuja katika njia ile Mungu amepeana, na njia ile Mungu amepeana ni njia ya neno.
And God's provided way is His one way. Blessed be the Lord. Now, church is dead.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa imekufa.
He has come so early. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But now he comes, he says, what the church needs today
Na anakuja anasema ile jambo ama kitu cha muhimu kanisa inahitaji leo ni
is to come back to teachings.
kurejea katika mafundisho.
And let's hold that there.
Lakini hata tukashikilia hapo, tuko pamoja.
Are we together? We go in, let's look in the message of the Israel and the church.
Hata tukatazame katika ujumbe wa Israeli na kanisa 53 0325,
53, 0325. Give me paragraph 18.
paragraph 18.
Hallelujah. Because it is the teaching and gets them on a foundation. So you need a foundation.
Ni mafundisho ambayo inawaweka katika msingi fulani. Kwa hivyo unahitaji msingi fulani.
Hallelujah. And Jesus said about the wise man
Na Yesu anasema kuhusu yule mwenye hekima na yule mpumbavu ambao walikuwa wanajenga.
and the foolish man who are building. Are we together?
Tuko pamoja?
And he said about the wise man, is the man who digs
Na akasema kuhusu huyu mwenye hekima ni yule ambaye anachimba
until he finds the rock.
Amen.
hadi anafikia jiwe.
Hallelujah. And he starts building from the rock.
Haleluya. Na anaanza kujenga kuanzia hapo kwenye jiwe, na hii mwamba ni Yesu Kristo.
And this rock is the Lord Jesus Christ. You are not built in a church.
Haujengwi kwenye kanisa,
You are not built in a certain organization.
haujengwi katika,
You are supposed to be built in Christ.
unafaa kujengwa katika Kristo.
Your foundation should be Christ.
Msingi wako unafaa kuwa ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because He is the author
Kwa sababu ndiye mtangulizi na mkamilishaji wa imani yako.
and the finisher of your faith. He is the one who began a good work in you.
Ni yeye aliyeanza kazi njema ndani mwako na akafanya ahadi, ataitekeleza, ataimaliza.
And he made a promise, he shall accomplish it. That is not man's work.
Hiyo si kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu na si kazi yako pia.
It is God's work. Even it is not your work. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why you don't depend upon your understanding.
Ndio maana wewe hautegemei kufahamu kwako, hautegemei mawazo yako.
You don't depend upon your ideas. You just take what Jesus gives you
Unachukua kile Yesu amekupatia na unaikubali na unaiamini na unakaa hapo.
and you accept it and you believe it and you stay in it.
Glory.
Not what you want.
Si kile unahitaji,
Hallelujah. But what God has given you.
ni ile Mungu amekupatia wewe,
And God has given you the best.
na Mungu amekupatia ile iliyo bora.
The prophet says, when God searched in his kingdom
Nabii anasema wakati Mungu alitafuta katika ufalme wake
something to give his children,
jambo la kupatia watoto wake,
he looked for the best.
alitafuta iliyo bora zaidi.
Hallelujah. He looked for the best that he may give to his children.
Haleluya. Alitafuta iliyo bora zaidi ili awapatie watoto wake, na
And he says, he gave his children the word.
akasema alipatia watoto wake neno.
God never gave his children church.
Mungu hakuiwapatia watoto wake kanisa. Watoto wake kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
He never gave his children a denomination.
Hakupatia watoto wake dhehebu, alipatia watoto wake neno.
He gave his children the word. And you know that's why he says, right in his kingdom, he looked for something good until he finds the only good thing that he can give his children.
Na ndiposa alisema kwa ufalme wake alitafuta iliyo bora hadi akapata iliyo bora kwa watoto wake ni yeye mwenyewe
It is he himself to give himself to his children.
kujipatiana kwa watoto wake.
So when you are taking the word of God, you are taking God.
Wakati unachukua neno la Mungu, wewe unamchukua Mungu.
Glory.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. You have got it? I've said it is the message of Israel the church, that is 530325, paragraph 18.
Sura ya 18.
So you will know how to build yourself.
Ndiyo utajua jinsi ya kujijenga
Now, after getting in this foundation,
baada ya kupata msingi huu
which you get through teaching,
ambao unapata kupitia mafundisho.
are we together?
Tuko pamoja?
Now it is individually. You will know.
Sasa ni wewe binafsi utajua, si kiwango cha kanisa.
This is not now the church level. Kiwango cha kanisa. It is now in individual level.
Ni sasa wewe binafsi
I said you must understanding the wordings of the prophets.
lazima uelewe jinsi nabii anaweka maneno yake.
The church needs teaching
Kanisa inahitaji mafundisho kupata msingi
to find a foundation that way you will know
ya kuwa wewe utajua
how to build yourself in Christ.
jinsi ya kujijenga katika Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You don't get it? It is there. Israel and the church. Just paragraph 18. You know how to build your church, yourself in Christ.
Utajua jinsi ya kujijenga katika Kristo.
Sikiza sasa. And he says, we have built our churches upon sensation.
Sikiza.
That is how the church is dying. Is dead.
Sikiza, anasema tumejenga makanisa yetu kwa msingi ya msisimuko
And upon different things.
na mambo tofauti tofauti,
But we can't build upon but nothing but Jesus, but Christ.
lakini hatuwezi tukajenga kwa lolote lile bali ni Kristo Yesu.
Are you getting this?
Unaipata hii?
Why is church dead?
Mbona kanisa imekufa?
It is built upon sensations,
Imejengwa kwa misisimuko, imejengwa juu ya mambo tofauti tofauti.
built upon other things. That's why I was talking with another brother yesterday.
Nilikuwa naongea na ndugu fulani jana, nikamwambia ndugu, sikiza,
I told him, brother, listen, you must understand there's difference of teaching,
lazima ufahamu kuna tofauti ya mafundisho.
the doctrine which you have been given
Mafundisho ambayo umepewa na Kristo ambaye ni neno.
and Christ, which is the word. Because many of us, we start by doctrines which are not founded in the word.
Kwa sababu wengi wetu tumeanza na mafundisho ambayo haina msingi wake katika neno, na hiyo inaleta kifo.
And that brings death. Bwana asifiwe sana. That brings death.
Hiyo inaleta kifo.
That's why Jesus, the prophet says, you amen something that is not the word,
Ndio maana nabii alisema, unasema amina kwa jambo ambalo si neno, unakufa kiroho.
you die spiritually. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we must be careful.
Lazima tuwe wenye kuomba sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says, we can't build church upon nothing else but Christ.
Anasema hatuwezi tukajenga kanisa kwa msingi mwingine yoyote ila ni Kristo.
The revelation
Ufunuo wa Yesu Kristo ndio jambo la pekee ya ambayo tunaweza fanya katika yeye.
of Jesus Christ. That is the only thing that we can do. In Him, we are complete.
Katika yeye tumekamilika.
Now listen, we are not complete in the message of the hour.
Hatujakamilika katika ujumbe wa wakati.
We are complete in Christ.
Tumekamilika ndani ya Kristo, na ujumbe ilikuja kutuelekeza kwa Kristo.
And the message came to point you to Christ. That's why the message says, look away to Jesus.
Ndio maana kuna ujumbe unasema tazame Kristo.
That is the message of our prophet.
Hiyo ndio ujumbe wa nabii wetu.
Hallelujah. We are not complete in the message. We are complete when we get into Christ.
Hatujakamilika ndani ya ujumbe, tunakamilika wakati tunaingia ndani ya Kristo.
And by one Spirit,
Na kwa roho moja tumebatizwa katika mwili mmoja.
we are all baptized into one body. That's why, my brother, my sister, you must make sure you are in Christ.
Ndio maana ndugu yangu, dada yangu, lazima uhakikishe uko ndani ya Kristo, hauko kwenye kanisa, kwa sababu kanisa imejengwa kwenye
You are not in the church. Because the church is built in Christ upon the revelation of who he is.
kwa msingi na ufunuo wa yeye ni nani.
And he says, without him, without him, you are lost.
Anasema bila yeye umepotea.
Bwana asifiwe sana. There's not other way in the world for you to be saved.
Hakuna njia ingine ya wewe kuokolewa, njia ni Kristo.
The way is Christ. Now let us get that thing. Because the church, I think the church has been preached to death.
Na wazia kanisa imehubiriwa ndio maana unaona kanisa imejawa na uoga.
And that's why you find church is full of fear. Fear.
Uoga.
People that they don't know scripturally who they are.
Watu hawajifahamu kimaandiko wao ni kina nani.
Give me the quote. Listen to your prophets.
Hawajielewi. Sikiza nabii wako
And he tells you how he is trying to drive away the fear.
na anakwambia jinsi ya kuondoa uoga, vile anavyojaribu kuondoa uoga.
Vile anavyojaribu. Hallelujah.
Hallelujah.
Katikati ya wa Kristo.
In the midst of Christians.
I says, now we must prove all things by the scripture.
Nasema sasa lazima tuthibitishe mambo yote na maandiko, si ile
Not what? If it is contrary to my faith,
ati haiambatani na imani yangu.
Kama ni tofauti na imani yangu, and yet the scripture says so.
Kama ni tofauti na imani yangu, na ilhali maandiko yanasema,
Says the scriptures right,
maandiko ni kweli na mimi nimekosea.
and I am wrong. Tulisema paragraph 18. Tutakuja kwa hiyo tu. But I wanted 18 first. Now, the first place we want to find out
Jambo la kwanza tunataka kuona ni
is why. Listen to that. This has been the greatest thing I have found
hii imekuwa ni jambo kuu ambalo nimepata
among Christian people throughout the entire world.
miongoni mwa Wakristo duniani kote.
He says what?
Anasema imekuwa ni uoga,
Has been fear. And it's a prophecy of Paul in the last days.
na ni unabii wa Mtume Paulo katika siku za mwisho,
That man's heart, even Jesus said, man's heart will be failing for fear.
ya kuwa mioyo ya wanadamu itakuwa imejawa na uoga.
And somewhere else prophet says, the greatest curse
Na kuna mahali nabii anasema laana iliyo kuu
that the devil can put upon man
ambayo shetani anaweza kumtia mwanadamu ni uoga.
is fear. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So you must fight fear.
Lazima upigane na uoga.
And how do you fight fear?
Na unapigana na uoga?
Listen, brother, has been fear.
Anasema ndugu, imekuwa ni uoga.
They are always afraid.
Wako daima wakiogopa.
And when a little sickness strikes,
Na wakati ka ugonjwa kadogo kanakupata, wameogopa wengi.
they are afraid. Many. I wonder sometimes, and now I am along with you.
Nashangaa mara nyingine
And now I'm along with you, na niko pamoja na nyinyi.
na niko pamoja na nyinyi,
But now what I'm trying to do tonight,
na kile ambacho najaribu kufanya usiku wa leo
we are not tonight, we are morning. And this week to come,
na wiki hii inayokuja, anasema ni
he says what? Is to try to drive that fear away
kuondoa huo uoga.
by what?
Kwa nini?
By God's word.
Kati na neno la Mungu.
That is the only thing that can drive away fear
Hiyo tu ndio jambo ambalo tunataka kuondolea uoga kwa maisha yetu ya Wakristo.
from Christian people. Knowing your origin,
Ukijua asili yako,
chanzo chako, where you began and why you are here and where you are going, that will make you not to fear anything else.
mahali ulianzia na kwa nini uko na mahali unaenda, hiyo itakufanya usiogope chochote.
Listen, brother, sister, somewhere our prophet says,
Sikiza ndugu dada, mahali nabii wetu anasema
even if you are alone, you in this world, Jesus still had come.
hata kama uko peke yako, wewe, hii dunia, Yesu bado atakuja.
Leave alone the many people we see today.
Usiangalie wale watu wengi tunaona wewe binafsi, lakini kwa dunia yote uko peke yako, hakuna mwingine.
You are an individual that in the whole world, you are alone. No other man. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
God's program would have continued.
Amen.
Njia ama mipango ya Mungu ingeendelea tu.
God, Jesus could have come and go to the cross of Calvary to die for you.
Yesu ingali angekuja na aende Kalvari kukukufia wewe.
Sijui kama unaipata.
I don't know if you get it.
Kama ungekuwa peke yako ulimwenguni kote, yani we assume hakuna watu wengine wowote, ni wewe tu,
Even if you were all alone, there was no other person, you only, Christ would have lived and would have gone
Yesu bado angekuja tu na angeenda Kalvari akufa sababu yako peke yako.
Die because of you alone.
Peke yako. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nothing could have stopped God's program.
Hakuna jambo lolote lingezuia mpango wa Mungu.
And that's why we must go back to the teachings of the word.
Ndio maana lazima turejee katika mafundisho ya neno.
Brother, you know where you came from.
Ndugu, unajua mahali ulitoka, unajua mwanzo wako na unajua mwisho wako, na hakuna lolote litakufanya kuogopa katika dunia hii.
You know your beginning. And you know your ending. And nothing will fear in this world. You only fear because you don't know what next.
Jambo la kuogopa tu, unaogopa tu kwa sababu haujui nini baadaye.
But by the word of God, the word of God shows you before the time.
Lakini kwa neno la Mungu, neno la Mungu inakuonyesha kabla ya wakati na inakuleta kwa wakati na inakupeleka nje ya wakati.
It comes to the time and takes you after the time. So by the word of God, you can know what next.
Kwa neno la Mungu unajua ni nini baadaye. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah. That's why people are fearing.
Hallelujah. Ndio maana watu wanaogopa
The greatest curse that the devil can put in a man is fear.
ile laana iliyo kuu ambayo shetani anaweza mwekea mwanadamu ni uoga.
And the church of God is full of fear.
Na kanisa la Mungu limejawa na uoga.
Men have been made to believe only in sensations.
Wanadamu wamewekwa tu kuamini tu kwa msisimuko.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And they hold upon that.
Na wanashikilia hiyo.
You bring something else, it is the word of God, they reject because they fear.
Unaleta jambo lingine, ni neno la Mungu, wanaikana kwa sababu wanaogopa.
They are not strong enough to stand with the word.
Hawayuko na si wajasiri kusimama na neno la Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now listen to this.
Sikiza hivi.
As we enter now into our message.
Tunapoingia katika ujumbe wetu
We go to Israel and the church.
tuko pale Israeli na kanisa.
And I want to read paragraph 11.
Tusome
Israel and the church, part 1. Look for that, brother.
Israeli na kanisa
Where we were, go to part 11.
part 1
Paragraph 11.
11.
And I believe that all the scriptures teaches that all of the Old Testament was a shadow of things to come.
Na naamini ya kuwa maandiko yote yanatufundisha kuwa yote ya Agano la Kale yalikuwa ni kivuli ya mambo yajayo.
Therefore, if I am going towards that wall
Kwa hivyo ikiwa nitaenda kuelekea katika ukuta ule
and my shadow is there before me, it will declare something like I am
na kivuli changu kiko pale mbele yangu, itaashiria kitu kama jinsi nilivyo
when I come there.
ninapoenda pale.
It will show whether I was a four-footed beast
Itaonyesha kama mimi ni mnyama wa miguu minne
or whether it was a four
ama ilikuwa ni ndege
legged or whatever it was.
ama chochote kile,
The shadow will declare it.
kivuli kitaashiria.
I don't know, this is the biggest problem that people they have.
Na unajua hii ni ile jambo shida ambayo watu wanayo, shida kubwa ambayo watu katika nyakati ambazo tunaishi,
Like in the age that we are living in, people, they have come to a point of denying the Bible.
imefika mahali watu wanaikana Biblia.
Yet the prophet says, in that message that we were
Na hivyo nabii anasema katika ujumbe ambao tulikuwa
of Jehovah Jireh 36, the whole Bible is built.
ya Jehova Jireh,
Paragraph 36 is built completely upon revelation.
Biblia nzima imejengwa kikamilifu juu ya ufunuo,
Revelation of the Word.
ufunuo wa neno.
And also the prophet says, the whole Bible is the revelation of Jesus Christ.
Na nabii anasema Biblia nzima ni ufunuo wa Yesu Kristo.
And he says, if you read the scripture and you don't see Christ in it, go back and read again.
Na ukisoma andiko na usimuone Kristo ndani yake, wewe rejea ukaisome tena na tena.
I don't know whether sometimes when these statements, the prophet makes them, whether people they take them with that heaviness, or they take it lightly.
Najua wakati mwingine wakati nabii anaashiria maneno haya, sijui kama watu wanachukulia tu kwa njia rahisi.
The whole Bible from Genesis chapter 1 all the way to Genesis chapter to Revelation chapter 22.
Anasema Biblia yote kuanzia Mwanzo 1 hadi Ufunuo 22 ni ufunuo wa Yesu Kristo.
It is the revelation of Jesus Christ. That any scripture that you read
Ya kuwa kila andiko unachosoma na usimuone Kristo, wewe rejea katika andiko hilo uisome tena.
and you don't see Christ, you should go back in that scripture and read it again. Why?
Kwa nini?
Because if you have not seen Christ, you have read it wrong.
Kwa sababu kama hujamuona Kristo umeisoma makosa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
And we are living in a time where people, they are putting their Bibles aside.
Na tunaishi katika nyakati wakati watu wanaweka Biblia zao kando.
Now, I told you long ago, and I'm going to repeat the same statement.
Nilikwambia hapo kitambo kidogo, na tarejea.
God
Mungu
started showing his program through a shadow.
alianza kuonyesha mpango wake kupitia kivuli.
Are we together? And that's why we have the Old Testament,
Tuko pamoja? Ndio maana tuko na Agano la Kale ambayo ni kivuli.
which is the shadow. So he never brought forth the object.
Kwanza hakuleta
Chombo.
chombo,
Are we together? He showed the shadow of the object, which is Christ.
alionyesha kivuli ya chombo hicho ambacho ni Kristo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Now, if there is a shadow,
Ikiwa kuna kivuli, inaonyesha lazima kuwe kuna nuru.
it shows there must be a light. Are we together?
Tuko pamoja?
Because you can't see a shadow without a light.
Kwa kuwa hauwezi kuona kivuli pasipo na nuru.
And now, if there is a light and a shadow, there must be an object that the light is striking.
Na kama kuna mwangaza na kivuli, lazima kuwe kuna chombo ya ile nuru ambayo inaiangazia.
And because this subject is not transparent,
Na kwa sababu chombo hichi si cha kuonyesha, si hakiruhusu mwangaza kupita, tuko pamoja,
are we together? It shows now what? Light on the other, shadow on the other side.
inaonyesha kivuli pande huo mwingine.
And the Old Testament was the shadow.
Na Agano la Kale ilikuwa ni kivuli.
Are we together?
Tuko pamoja?
The New Testament is the very image.
Agano Jipya ndio ile ile chombo halisi, mtu Yesu Kristo.
The man Jesus Christ. And the prophet says, in the Old Testament, there was enough light
Na nabii anasema katika Agano la Kale kulikuwa na nuru ya kutosha ya kuashiria kivuli.
to forecast a shadow. Now, if Jesus is the light,
Na kama Yesu ndiye nuru,
Jesus was there in the Old Testament, but in the form of a shadow.
lakini alikuwa kama mfano wa kivuli.
Are we together?
Tuko pamoja?
Bwana asifiwe sana. If this shadow
Kama hii kivuli ni Agano la Kale na chombo ni Yesu, hii kivuli ni cha nani?
is the Old Testament and the image is Jesus, this is the shadow of who? Is the shadow of who?
Ni kivuli cha nani?
Jesus himself.
Yesu mwenyewe.
And that's why now the message is the light.
Na ndio maana ujumbe ndio nuru.
Now, how can you depend on light alone?
Je, unaweza tu tegemea nuru peke yake kwa namna gani?
And that's why, listen to this.
Na ndio maana sikiza hivi,
Whenever you look light direct,
wakati unatazama mwangaza moja kwa moja, inafanyika nini?
what happens? It blinds you.
Inakufanya ukuwe kipofu.
Sijui kama mnanielewa.
Huwezi ukatazama jua kwa macho hivi.
When you look the light direct,
Unapoitazama mwangaza moja kwa moja, inakufanya ukawa kipofu.
it blinds you. That's why you don't look the light.
Hautazami mwangaza, nuru, unatazama kile nuru inaashiria
You look what the light is forecasting and what the shadow is foreshadowing.
na kile kivuli unaangalia na ile kivuli ambayo inaashiria,
Forecasting. No. What the light is striking, which is the object.
unaangalia kile nuru ina kazi ya nuru ni kufanya nini?
Ama, what is the work of the light? Bwana asifiwe sana. Do you take the light and instead of pointing your way? Are we together?
Je, unachukua tu nuru ya kazi gani? Unachukua uiangalie ama ikumulikie mahali unaenda?
Isn't it? You don't take the light and start seeing the light as you are going.
Hauchukui nuru na unaenda ukiangalia nuru hivi,
You are going to work.
utaanguka, utakuta nuru iko pale kukuonyesha chombo
The light is there to show you the objects along your way.
unapoenenda.
Are we together? And the message came to forecast to us the light of Jesus Christ.
Tuko pamoja? Na ujumbe ulikuja ili
Amen.
Ujumbe wote wa wakati inaashiria Yesu na Yesu Kristo
it's pointing to Jesus Christ. And Jesus Christ points you to the shadow. Anakuonyesha kivuli.
anakuonyesha kivuli ya kuwa chochote walisema, chochote waliongea kuhusu, walinena kunihusu mimi.
That whatever they said, whatever they talk about, they talk about me. Are we together?
Tuko pamoja?
You remember about Nathaniel?
Unakumbuka kuhusu Nathanieli?
Are we together? Not Philip. Philip. He went to the Nathaniel.
Filipo alimwendea kumpata
We have found him. Who Moses, Psalms, and all the prophets spoke about.
nani? Musa na yule manabii wote walinena kumuhusu.
Whom they were they speaking about?
Ni nani walikuwa wanaongea kumuhusu?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
That's why all the prophets in the Old Testament,
Ndio maana manabii wote katika Agano la Kale
they were pointing to the cross of Calvary.
walikuwa wanakuashiria ama wanaashiria katika msalaba,
And they were looking on the cross of Calvary.
na walikuwa wanatazamia msalaba wa pale Kalvari.
Are we together? And Jesus Christ himself was now the very image that was crucified on the cross of Calvary.
Tuko pamoja? Na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni chombo lile lile ambacho alisulubiwa pale katika msalaba wa Kalvari.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you must understand how God is operating.
Lazima ukafahamu vile Mungu anafanya kazi yake.
And that's why we thank God because of the message of the hour.
Na ndio maana tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa wakati, kwa sababu tunaweza chukua kivuli na tunaweza ona mwangaza wa kanisa, tunaweza ona kanisa katika kivuli.
Because we can take the shadow and we can see the light of the church. We can see the church in the shadow. So that if we have the church in the reality, must match
Ndio maana tunapokuja katika uhalisi lazima iambatane, lazima
with the church in the shadow.
Amen.
Because the shadow can never lie.
ilingane na kanisa katika kivuli, kwa sababu kivuli hakiwezi kikadanganya.
Amen. That's right.
Amen.
The shadow will never lie.
Kivuli hakiwezi kikadanganya, itakuonyesha waziwazi
It will show direct the image.
Amen.
chombo.
Are we together? So before we have Christianity today,
Tuko pamoja? Kabla hatujakuwa na Ukristo siku ya leo, kabla tujaongea kuhusu kanisa siku ya leo, wazia katika mawazo yako, beba katika nia yako
before we talk about church today, bear in your mind, beba katika nia yako. Are we together? That the church was there in the Old Testament
ya kuwa kanisa ilikuwepo pale katika Agano la Kale
in form of shadow.
katika sura ya kivuli.
So the church today,
Kwa hivyo kanisa leo, haleluya, lazima iwe
oh my, hallelujah, must be aligning with the church in the Old Testament.
ikiambatana ama ikiungana na kanisa la Agano la Kale.
Listen to this now. And the Old Testament was a shadow,
Na Agano la Kale ilikuwa ni kivuli,
a type of the new.
mfano wa mpya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
All the Old Testament pointed to Calvary.
Kila andiko katika Agano la Kale, agano yote ya kale ilielekeza Kalvari, pointed to Calvary.
Sema tu agano yote ya kale ilielekeza Calvary. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
I believe by the help of the Holy Spirit
Naamini katika usaidizi wa Roho Mtakatifu, hizi wiki ambazo zinakuja, sijui itachukua muda gani, lakini nitathibitisha kuwa
that through the weeks to come, coming, how long I don't know, but I can prove from every chapter of the Old Testament,
kila andiko katika Agano la Kale, kila sura
kila sura spoke of Jesus Christ, and everything was fulfilled in him, and we in him are complete.
inanena kuhusu Yesu Kristo, na kila jambo ilitimizwa ndani mwake, na sisi ndani mwake tumekamilika.
The same statement he made in the other message.
Ile tu ile maneno aliyonena,
How simple God has made it in Christ, we are complete.
jinsi ilivyo kwa urahisi, jinsi ilivyo urahisi Mungu ametufanya katika Kristo tumekamilika.
That's why the child of God,
Ndio maana mtoto wa Mungu
she's not striving to be in a church.
hang'ang'ani kuwa katika kanisa.
The child of God, she's striving
Mtoto wa Mungu anang'ang'ana
Amen.
all that is in her
yote aliyo nayo
Amen.
to get into Christ.
Amen.
aingie ndani ya Kristo,
Because she has a realization,
Yes.
kwa kuwa
an understanding that whenever she gets into Christ, she's now complete.
anayo ufahamu. Anapoingia katika Kristo yeye amekamilika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because the scripture says, there is now no condemnation to them that are in Christ Jesus.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kuwa sasa hakuna kwa wale walio Ndani ya Kristo.
Amen.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And as long as she's in Christ, no matter what people are doing, no matter what people are saying, he is satisfied there because he knows he is in safety.
Na mradi tu uko ndani ya Kristo, haijalishi watu wanafanya nini, haijalishi watu wanasema nini, yeye ametosheleka pale, kwa sababu anajua ako katika usalama.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja sasa.
Now, the Old Testament being a shadow, so we can go back there and start tracing the origin of the church.
Agano la Kale ikiwa kivuli, tunaweza enda pale na tuanze kutafuta mwanzo wa kanisa.
And that's why Abraham
Ndio maana Abrahamu aliitwa na Mungu.
was called by God. And you know, God calls by election.
Unajua Mungu anaita kwa uchaguzi.
So this church must first be elected.
Kwa hivyo kanisa hili lazima kwanza ichaguliwe.
Now that means, brother, sister,
Sasa inamaanisha ndugu dada,
you never became a Christian
haukufanyika Mkristo ile wakati uliokolewa.
the day you were saved. That should make you feel good.
Hiyo inafanya usijihisi vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You never became a Christian the day you said, yes, I accept him as my personal savior.
Haukufanyika Mkristo wakati ulisema ndiyo nimemkubali kama mwokozi wangu.
That is not the day.
Hiyo sio siku.
You are elected.
Wewe ulichaguliwa.
That's why where we are reading, we are reading about Abraham,
Ndio maana tunasoma kuhusu Abrahamu,
the father of faith.
baba wa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
The father of faith.
Baba wa nini? Imani.
And he was in what?
Na alikuwa ndani ya
Babylon.
Babeli, uchafuko, mchafuko.
Confusion. And today, the children of Abraham are in spiritual Babylon.
Na leo watoto wa Abrahamu wako katika Babeli ama uchafuko wa kiroho.
Spiritual confusion.
Mchafuko wa kiroho.
Where men and women, they don't know what to believe.
Mwali mwanamke na mwanaume hawajui cha kuamini, hawajui cha kufuata.
They don't know what to follow. But listen, when Abraham was in that condition, he found favor before God.
Lakini sikiza, wakati Abrahamu alikuwa katika hali hiyo, alipata favor mbele ya Mungu, kibali.
Kibali. Bwana asifiwe sana.
Asifiwe.
And you know that is where Christianity starts.
Na ndio mahali wa Ukristo unasimama.
You must find favor before God.
Lazima upate kibali mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the church of God has already found favor before God.
Na kanisa la Mungu ishapata kibali mbele ya Mungu.
Brother, sister, never, never doubt yourself.
Ndugu dada, usiwahi tilia shaka.
Now listen to this. No matter the condition that you are in, no matter the situation that you are passing through, those things are for the time.
Sikiza hii. Haijalishi ni hali gani uko ndani yako, haijalishi ni hali gani unapitia, hizo mambo tu ni za wakati,
It is within time you are becoming an overcomer.
ni wakati tu unaenda
The things which are bothering you now,
ukishinda mambo ambayo yanakusumbua sasa, mambo ambayo yanakusumbua
the things which are bothering you now, some time to come, they will bother you no more.
kuna wakati utayatafuta uyakose, hayatakusumbua tena.
Hallelujah. Because you must check yourself the way God is looking you.
Lazima ujiangalie vile Mungu anakuangalia, kwa sababu Mungu anachukua ile sura yako ya kwanza, na katika nia yake wewe ni umekamilika, na angalii hapa katikati, anaenda na akiangalia picha yako ya mwisho, na hiyo picha ya mwisho anakuona uko umekamilika.
Because God is taking your first picture and right in his mind, you are perfect. And he doesn't look in between. He goes and looks your last picture. And in that last picture, he sees you perfect. So your weaknesses are for a time.
Kwa hivyo udhaifu wako ni wa muda tu, haziko ni za muda tu, kwa sababu nguvu ya kuishinda hayo madhaifu iko ndani mwako.
They are not permanent. They are temporal. Because the power to overcome those weaknesses lies within you. You never fetch them outside.
Praise the Lord.
Hautazipokea kutoka nje hizo nguvu.
Hautazipokea kutoka nje.
The power lies within you.
Nguvu iko ndani mwako.
Hallelujah. And what is that power?
Haleluya. Na nguvu hiyo ni nini?
Before the foundation of the world, God put the gene of his word in you.
Kabla ya msingi ya ulimwengu, Mungu aliweka mbegu ya neno lake ndani mwako.
The gene of word in you.
Jina
And last Sunday we heard there is power in the authority of the word.
na Jumapili iliyopita kuna nguvu katika mamlaka ya neno.
In the word that is in you is the gene of God.
Ile neno ambayo iko ndani mwako ni mbegu ya Mungu ambayo
There is already enough power to overcome all the challenges, to overcome all the situations that are bothering you now.
kuna nguvu za kutosha ya kushinda majaribu yote na kushinda yote ambayo yanakusumbua sasa.
They bother you.
Anakuelekeza kwenye
Why are you concentrating to the devil?
mbona unawazia kile shetani anasema?
Remember, the Bible says he is our adversary.
Unakumbuka Biblia inasema yeye ni mtesi wetu,
Mshtaki wetu.
mshtaki wetu.
Yeah? You did wrong.
Ulifanya hivi, anakushtaki mbele za Mungu.
Our accuser is before God. You want to bless that brother.
Wewe unataka kumbariki yule ndugu.
You know what he did yesterday?
Unajua kile alifanya jana.
But God is not seeing that.
Lakini Mungu haoni hiyo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because the other day,
Anaenda tena siku nyingine.
he has repeated the same.
Najua amerudia ile ile kosa.
That is the work of the devil.
Hiyo ndio kazi ya Ibilisi.
And you know, you feel so low, so down, because you are not founded properly in your foundation.
Na inakufanya unajihisi mnyonge sana, uko chini sana, kwa sababu haujatiwa kikamilifu katika msingi.
If we can just rest upon the word of God,
Unapotupumzika katika neno la Mungu, unapotupumzika katika neno la Mungu, ndugu dada,
if you can rest upon the word of God, brother, sister, even never mind about your life.
usijali kuhusu maisha yako, unajali kuhusu vile neno inasema, utakuwa mshindi.
You mind about the word. You are going to overcome. Don't mind about your life.
Wewe usijali sana kuhusu maisha yako, wewe jali tu kuhusu neno la Mungu.
Mind about the word of God. Don't mind what you think you are.
Usijali kile wewe unawazia huko.
Mind about what God tells you you are.
Oh, wazia tu kile Mungu anasema uko.
The devil tells you you are a weak.
Shetani anakuambia wewe ni mdhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
God tells you you are a strong.
Mungu anakuambia wewe ni nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
The word tells you the sign of I am weak,
Neno linakuambia ile ishara ya kuwa mimi ni mdhaifu ni thibitisho ya kutosha kuna nguvu.
it's a clear evidence there is strength. Because where there is perfect weakness, there is perfect strength.
Mahali kuna udhaifu mkamilifu, oh, kuna nguvu kamilifu, na udhaifu wako inathibitisha wewe una nguvu.
Hallelujah. And your weakness proves your strength. So don't let your weakness pull you down.
Acha udhaifu wako ukurejeshe chini, acha udhaifu wako ukuinue juu.
Let your weakness make you stand higher.
Praise the Lord. Hallelujah.
Thank you, brother.
Amen.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let your weakness make you stand higher.
Acha udhaifu wako ukakuinue, kwa sababu udhaifu huo inaonyesha nguvu zako.
Because that weakness shows your strength.
Amen.
Amina.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why listen to this brother.
Ndio maana sikiza hivi ndugu,
Before the foundation of the world, God chose you.
kabla ya msingi ya ulimwengu Mungu alikuchagua.
God elected you.
Mungu alikuchagua.
And now listen.
Sikiza.
I don't care what the devil is telling you.
Sijali kile ibilisi anakunong'onezea.
Me, I just care what God is telling you.
Sijali kile ibilisi anakunong'onezea.
I don't care what people are telling you.
Sijali kile watu wanasema.
I don't care how people they look upon you.
Sijali vile watu wanakutazama.
I care how God looks you.
Najali kile vile Mungu anakuona wewe.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Even I don't care how you look yourself.
Na sijalishi vile unajitazama wewe.
Hallelujah. I care how God looks upon you.
Haleluya. Inajalisha vile Mungu anakutazama.
Hallelujah.
Haleluya.
Before the foundation of the world,
Kabla ya msingi ya ulimwengu Mungu alikujua akakuchagua.
God knew you. He elected you. That's why election looks back to foreknowledge.
Ndio maana uchaguzi inatazama kujulikana kimbele.
So God foreknew you.
Mungu alikujua kimbele. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Oh, Bwana asifiwe.
And that's why I thank God.
Praise the Lord. Ndio maana nashukuru Mungu.
Our names were not written.
Oh, majina yetu hayakuandikwa na mhubiri.
When a preacher, when the preacher lead us in prayers, and we said, rub our names from the book of hell and write our name in the book of life.
Wakati mhubiri alituongoza kwa maombi na akasema futa majina yetu katika kitabu cha uzima na uandike majina yetu katika kitabu cha uzima.
To begin with, those scriptures were not scriptural.
Kuanzia hata maneno hayo si ya kimaandiko.
You repeated those scriptures without the knowledge of the word.
Unarudia maneno hayo bila ufahamu wa neno.
But the word tells you your name was written before the foundation of the world.
Kwa kuwa neno linasema ni majina yako yaliandikwa kabla ya msingi ya ulimwengu,
Not in the book of life, but in the Lamb's book of life.
si kwa kitabu cha uzima, lakini ni kitabu cha mwanakondoo.
That is a place, brother, sister, where you cannot fall.
Hapo ni mahali ndugu dada, wakati mahali hawezi kupotea.
You cannot lose. That's why Jesus said, no man can come to me unless my Father draws him first.
Ndio maana Yesu anasema hakuna yeyote mwanadamu anaweza kuja ila uwe babangu amemleta kwangu.
Who draw you in the message? Who draw you Yesterday.
Hakuanza jana.
And that's why we are not Christian, because we fear to go to hell.
Ndio maana sisi si Wakristo kwa sababu tunaogopa kwenda kuzimu.
You know, many people, they fear hell.
Kwa sababu wengi wanaamini wanaogopa.
If you are becoming Christian because you fear hell, you are straight going to hell.
Kama wewe unafanyika Mkristo kwa sababu unaogopa kuzimu,
The nature of being Christian should be automatically from you.
ile asili ya wewe kuwa Mkristo ni
Because ilikuwa kawaida ndani mwako.
au ilikuwa kawaida ndani mwako.
Bwana asifiwe sana.
Ukristo ulikuwa ndani mwako hata kabla hujazaliwa.
Because if you are in God before the foundation of the world, now to begin with, he foreknew you.
Kama ulikuwa ndani ya Kristo kabla ya msingi wa ulimwengu, na kuanzia alikujua kimbele,
Hallelujah. And in him, you are perfect.
na ndani mwake ulikuwa umekamilika.
In him, you had no weaknesses.
Ndani mwake haukuwa na madhaifu, hakukuwa na ndani mwake ulikuwa katika sehemu yako.
There was no challenges. In him, you are in your position. Hallelujah. And that's why even today,
Haleluya. Ndio maana hata leo
I don't know that I'm going to get that scripture.
sijui kama nitaweza kupata andiko hilo.
It's a quote of a prophet.
Ni nukuu ya nabii
That he says,
ambaye anasema
Bwana asifiwe. There's only one man
ni mwanadamu mmoja tu ambaye alikuja duniani na akajua yeye ni nani kwa maandiko.
who came in this earth and he knew who he was by the scriptures. Because it is the scriptures that identifies your identity.
Kwa sababu katika maandiko ni katika maandiko ambayo inakufanya ukajifahamu, ukajijua wewe ni nani.
And he stood, he said one day, I came from God
Na akasema siku moja, nilikuja kutoka kwa Mungu na nitarejea kwa Mungu.
and I'm going back to God. He told men and women, you think by those scriptures you have eternal life?
Na akaambia wanadamu, unawazia katika maandiko kuna uzima wa milele, itafute na mmoja wenu anihukumu kwa dhambi, kwa sababu maandiko hayo hayo unayosoma inanena kuhusu mimi.
Search them. And any one of you condemn me of sin. Because the very scriptures that you read, they speak about me. Amen. So it's only you are reading without understanding.
Ni kwa sababu tunasoma pasipo na ufahamu.
Bwana asifiwe sana. And there the prophet says, it's only us.
Praise the Lord. Na hapo nabii anasema ni sisi tu tulikuja duniani
We came in this earth and our minds were darkened.
na nia zetu zikafufuka zikatiwa giza.
That's why he preached at the message of spiritual amnesia.
Ndio maana anahubiri katika ujumbe wa
No, he preached the message and called
na akahubiri ujumbe na akauita
spiritual amnesia.
kutojifahamu, ugonjwa wa kujifahamu kiroho, kujisahau.
Ugonjwa wa kujisahau kiroho. Kujisahau. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you praying for us?
Tunatuombea.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now, Jesus knew where he became.
Sasa Yesu alijua mahali alianzia, asili yake, mwanzo wake.
His origin. You and me, the origin of Jesus is still our origin.
Mimi na wewe, mwanzo wa Yesu ni mwanzo wetu
If we are the church.
ikiwa sisi ni kanisa. Amina.
That's why he prayed and he said,
Ndio maana aliomba akasema,
I don't pray for this alone.
siwaombei hawa pekee,
Even those who believe after their testimony.
hata wale ambao wataamini baada ya ushuhuda wao, kwa sababu si wa hii dunia.
Because they are not of this world. They are not of this world. But I don't pray that you may take them out of the world.
Na siombi ili watoe nje ya ulimwengu, lakini naomba wawe pamoja, wawe vile tulivyo moja.
But I pray that they may be one. As we are one. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you are supposed to be one with your God.
Na inabidi uwe mmoja na Mungu wako.
Hallelujah. That's why listen now.
Ndio maana sikiza,
God knew you before the foundation of the world.
Mungu alikujua kabla ya msingi wa dunia.
That is what we are calling. Why did he elect you?
Ndio maana
Do you know what is election?
unajua uchaguzi ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Election is you go, you pick something
Uchaguzi ni unaenda unachagua kitu
of the same alike with other things there,
na ni jambo lile lile, lakini linafanana na zingine,
but because that thing has found favor before you.
na kwa sababu hiyo ama chombo hicho kimekupendeza.
Let us take a small tour
Acha tutembee kidogo kwa duka la,
to supermarkets. You're going to purchase something, eh?
tunaenda kununua kitu,
Maybe let's say you're going to purchase a fridge.
labda tunaenda kununua barafu.
In supermarket, there are plenty of them.
Kwa huko kwenye duka hilo, duka kuu, kuna pakiti ya barafu mingi,
Plenty. The same make,
zile
the same specifications,
ziko zimetengenezwa vile vile,
same colors,
rangi ni ile ile,
or we can see also different colors.
hata tunasema maybe zina rangi tofauti, tuko pamoja, lakini ile
Are we together? But the make, the brand, and specification are all the same, the size, everything.
muundo, ile muundo ni ile ile ile,
Hallelujah. The price is the same.
bei ni ile moja,
Hallelujah. But now you go to purchase. You have the purchase power, the money.
lakini sasa unaenda kuichukua, kuinunua, na unaingia kwenye supermarket,
And you get to the supermarket. You start now checking every one of them.
unaanza kuangalia kila moja.
But you know, you cannot carry them, all of them to your home.
Najua huwezi ukabeba yote kwenye nyumba yako, lazima uchague moja.
You must choose one. How do you reach to a point of choosing that one?
Unafikia wapi ili uchague ile?
You must fall in one of them,
Lazima ufikie moja wapo, na hiyo moja inakupendeza.
and that one finds favor in you. I think this one
Nafikiri hii
can be better in my home.
inaweza kaa vizuri katika nyumba yangu.
Remember, the color is the same.
Unajua rangi ni ile ile,
Specification, the make and the brand.
muundo na brand na mambo kama hayo.
Are we together? And you say, I want this one.
Unasema nataka hii, niko tayari ili niipeleke nyumbani mwangu.
So I am ready to pay for this, so that I take it in my home. Now, through favor, you elect it, you chose it.
Kupitia kibali unaichagua, unaisema nipelekee hii nyumbani,
Take this one home. Because you saw it fit in your house.
kwa sababu uliona inatoshea katika nyumba yako.
Why did you let all those others?
Mbona uliacha hizi zingine zote
And yet they are alike to this one which you have chosen.
na ilhali zinafanana na hii ambayo umechagua,
And they are operating. They are working.
na zinafanya kazi, zinafanya kazi, si kwa sababu ni mbaya.
Not because they are bad. Are we together?
Tuko pamoja.
Now you can see the same thing in God.
Na unaweza ona jambo lile lile katika Mungu.
That's why when God looked in all the earth,
Ndiposa Mungu alipotazama dunia yote katika siku za Nuhu
in the days of Noah, and all the wickedness of man,
na madhaifu na uovu wote wa mwanadamu.
hallelujah, the Bible says Noah found grace before God.
Haleluya. Biblia inasema Noa alipata neema mbele za Mungu.
Why Noah?
Mbona Noa?
Because Noah was elected by God.
Kwa sababu Noa alikuwa amechaguliwa na Mungu.
Amen.
And listen, brother, he was elected to reflect
Nasikiza ndugu, alikuwa amechaguliwa ili
the life of Christ.
aangaze maisha ya Kristo.
That's why today, Christ is today's ark
Ndio maana leo Kristo
Amen.
ndio lile safina
that you're supposed to get into,
ile ambayo unafaa kuingia ndani
to run, to get out of the wrath that is going to strike this earth.
ili uondokee ghadhabu ambayo inaenda kumwagika katika dunia hii.
So he was to produce the image of Christ.
Alikuwa aangaze sura ya Kristo.
And today, God has chosen you that you may reflect the life of Christ.
Na leo Mungu amekuchagua ili uangaze maisha ya Kristo, si kanisa fulani, ila maisha ya Kristo,
Not a certain church, but the life of Christ, that you may show his program through your life.
ili uonyeshe mpango wake kupitia Kristo.
Hallelujah. That you may produce, you may reflect.
Haleluya. Ili ukatoe, ukaangaze.
He is more than able to save.
Yeye ni mweza wa kuokoa, ni mweza wa kudumisha, ni mweza wa kukamilisha, kwa sababu unaenda kuwa kamilifu katika kizazi hichi, si kwa nguvu zako,
He is more than able to keep. He is more than able to perfect. Because you are going to be perfect in this age, not by your power, but by the power of Jesus Christ in your life.
bali ni kwa nguvu za Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why Noah found grace.
Ndio maana
Amen.
And God spoke to Noah.
Noa alipata neema na Mungu akamnenea Noa.
Amen.
Blessed be the Lord. And that's why we are seeing the same picture to Abraham.
Na ndio maana unaona ile ile sura katika Abrahamu.
Abraham was in the mind of God before the foundation of the world.
Abraham alikuwa katika nia za Mungu kabla ya msingi wa ulimwengu.
Because listen, brother, sister, where was the church?
Sasa ndugu dada, wapi ilikuwa kanisa? Kanisa ilikuwa wapi?
Let me show you this picture.
Sasa nikuonyeshe katika sura hii.
Before you were manifested, you were in your father, but invisible.
Kabla udhihirike, ulikuwa ndani ya baba yako, lakini haukuonekana.
Amen.
You are not being seen.
Haukuwa unaonekana.
So your father could not have fellowship with you.
Sikiza, ulikuwa ndani ya baba yako, lakini haungekuwa na ushirika na baba yako.
Now, where were you?
Ulikuwa wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
You are also in God.
Wewe pia wewe ulikuwa ndani ya Mungu, lakini wakati ulikuwa ndani mwake
But God, when you are in Him, you could not have fellowship with God.
haungekuwa na ushirika na Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why, by the virtue of being in your father,
Katika
katika hiyo hali ya kuwa ndani ya baba yako, you are chosen in Him.
ile hali ya kuwa ndani ya baba yako
You are elected in Him, but no fellowship.
ulichaguliwa ndani yake, ulichaguliwa ndani yake, lakini haukuwa na ushirika.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Tuko pamoja?
The origin of the church.
Mwanzo wa kanisa.
Now, let's take a good picture here.
Acha tuchukue sura hii hapa.
When God created man,
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamke alikuwa wapi?
where was the woman? The woman was in the man,
Mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume, lakini hawakuwa na ushirika
but no fellowship, because they were two in one.
kwa sababu walikuwa wawili ndani ya mmoja.
So Adam had nothing to fellowship with.
Kwa hivyo Adamu hakuwa na chochote cha ushirika na yeye.
There was no creature like him to have fellowship with.
Hakukuwa na mnyama yoyote ambaye angekuwa na ushirika na yeye.
Are we together?
Tuko pamoja?
And the church was also in Christ.
Na kanisa ilikuwa bado ndani ya Kristo, na ikiwa ndani ya Kristo
And while in Christ, there could no fellowship between Christ and his church.
hakungekuwa na ushirika kati ya Kristo na kanisa.
That is why God himself, because he chose the woman and the man.
Ndio maana Mungu mwenyewe alichagua mwanamke,
Alichagua mwanamke ndani ya mwanaume.
alichagua mwanamke ndani ya mwanaume,
He elected the woman in the man.
akamchagua mwanamke ndani ya mwanaume.
When he gave man the work to name all the animals,
Wakati alimpa mwanaume kazi ya kuwataja wanyama wote, na mwanadamu akapeana majina yote, na wanadamu wanyama wote walikuwa kike na kiume.
and man gave animals all the names, and all the animals were the male and female. God said, but man is lonely.
Mungu akasema, na huyu mwanaume ako pweke, ni mpweke, ako na upweke,
Man is lonely. There is no creature to fellowship with him.
hakuna mnyama ambaye anaweza shiriki naye.
That's why God said, I will make him a help meet.
Ndio maana Mungu akasema nitamfanyia msaidizi.
And what happens?
Na ikafanyika nini?
This God made man to sleep.
Huu Mungu akamfanya mwanadamu ama mwanaume huu Adamu akalala.
And you know that is the language of God, sleep.
Unajua lugha ya Mungu kulala.
In man's word, he made man to die.
Na katika maneno ya mwanadamu alifanya mwanadamu huyo akafa.
Are you getting?
Unapata?
There is earthly language and heavenly.
Kuna matamshi ya kidunia na kuna matamshi ya kimbinguni.
That's why when Jesus came here and he spoke heavenly language,
Ndio maana Yesu alipokuja hapa na anena njia neno la kimbinguni,
Peter and the rest of them could not understand them. Understand it.
wengi wao hawakumuelewa, hawakumfahamu.
He said, let's go and wake our friend Lazarus, he sleepeth.
Acheni tuende tukamwamshe rafiki yetu Lazaro amelala.
They told him, if he sleepeth, that's well.
Kama amelala ni sawa, ataamka.
He will wake up. Now it took God to speak in their language so that they can understand.
Iligharimu Mungu ili anene katika lugha ambayo watafahamu.
You know, I don't mean the normal sleep.
Simaanishi kulala usingizi.
To your language, Lazarus is dead.
Kwa lugha yenu, Lazaro amekufa.
Let us go and wake him.
Acha twende tukamwamshe.
Blessed be Lord. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, Adam slept.
Adamu alikuwa amelala.
In your language, he was dead.
Katika lugha yetu alikuwa amekufa.
And that's why he took one rib
Ndio maana akachukua mbavu moja
and he made the woman.
na akamtengeneza na akamwamsha Adamu.
And he raised Adam.